Wahifadhi wa
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nikiwaweka tunakuweka tunaweka wapenda sana Meshack na Pendo, miili hii inakwenda kusimama mahali ambapo nyumba yao ya milele, na kwa sababu hii makaburi haya na nyumba hizi kupitia maji haya ambayo nayaweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ili kwamba mahali hapa pakafanyike nyumba za miili hii na wala pasifanyike kuwa mahali pa ibada zisizomtukuza Mungu.
Mimi ni mkazi wa Himo na nimeangalia huu upeo wa hii kazi kwangu imeniuma roho, mpaka watoto wangu wanawekwa hapo, ni watoto wa jirani yangu. Nasema hivi vitendo, hao akina mama wetu wanaenda kwenye makazi yao, hajui mama, akina baba tunatoka tunaenda makazini huko, hatujui chochote kile ni nini. Majukumu tunaanza kina mama ni wazazi wenzetu sisi. Tunataka jamani, hata serikali iangalie sisi kama baba tunapohangaika na wakae na watoto nyumbani vizuri. Ndio kero yangu kubwa, nataka serikali angalie mbele. Wanasema dawati kwa polisi. Kwa polisi tuna nini sisi? Hatuna haki wanaume. Ndio sheria zinakuja hivyo mpaka watoto wanafungiwa ndani, lock up za kutosha. Mimi sijui tutafanyaje.
Mimi ni jirani wa huyu aliyepatwa na msiba wa watoto wake wawili. Kwa kweli tulipata mshtuko sana tuliposikia msiba wa watoto wawili. Kwa kweli sisi tunalaani hicho kitendo. Wazazi tukiwa tuna ugomvi na majirani, tusiwashirikishe watoto, maana watoto hawana kosa. Watoto hawana kosa. Jirani ametoka akaenda dukani, akaenda kufata alichokuwa anakwenda kufata, watoto wakawa amewafungia ndani. Sasa kumbe pale kulikuwa hapana maelewano majirani dhidi ya jirani na yule aliyepata janga. Kwa hiyo kilichotokea pale, jirani anasikia watoto wanapiga kelele, hasa kutokana na kwamba hana uelewano na jirani yake.
Basi napenda kuhitimisha
Kilichotokea, wale watoto waliungulia ndani.
zoezi hili ambalo tulikuwa nalo mahali hapa, nikiheshimu sana watu wote ambao wamekuja.
Kwa kweli yametokea majanga makubwa sana. Kwa kweli tunakemea hicho kitendo. Wazazi tujifunze kitu hapo, tusifungie watoto ndani.
Wazazi wana tabia ya kufungia watoto ndani, waache, ni mbaya sana kwa kweli, ni mbaya mno. Kama unataka kwenda mahali, hebu jaribu tu kumwombea jirani yako mtoto hapo, uondoke uende. Kweli hilo ni swala gumu na ni libaya sana. Ningependa majirani waishi kwa upendo na amani, kwa sababu jirani yako ni sawasawa na ndugu yako, sababu ndugu yuko mbali, lakini jirani yako ndio ndugu yako. Kwa hiyo tungependa kuwahamasisha tupendane wote, tuwe ndugu moja.
Jambo hili limesikitisha sana sana sana, lakini Mungu amesaidia, tumeungana na wananchi pamoja, jeshi la polisi, viongozi mbalimbali kujumuika katika kutatua changamoto hii iliyojitokeza. Nitoe tu wito kwamba wananchi tunapokuwa kama kwenye nyumba za kupanga namna hiyo, tusiwe tunakuwa na tofauti tofauti. Baadhi ya unakuta kuna mwingine labda ana tatizo na mwenzake, ni vizuri kuishi kwa amani, kwa kuwa mpaka watoto wanateseka namna hiyo, wanapiga kelele. Nyumba hiyo ilikuwa na wapangaji. Kwa hiyo mimi nitoe tu ari kwamba watu wawe na upendo panapotokea jambo kama hili watu washirikiane, kwa sababu kuna jambo ambalo linafaa kuzuilika, kwa sababu ni hatari ndio, lakini hii imeonyesha dhahiri kabisa kwamba hata mama mwenyewe wa mtoto hakufanya vizuri kufunga ile nyumba. Ni ya grill, amefunga kwa nje, watoto wakabaki ndani hadi tatizo ile umauti ukawakuta. Lakini bado kulikuwa kuna baadhi ya wapangaji walikuwepo pale, wangeweza kupiga hata kelele, lakini ndio hivyo, Mungu ameamua kufanya jambo lake basi.